Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe kitu ambacho unabidi ufanye ni kushare kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter, TikTok, kote inabidi ushare huko. Na hapa ni JPS Online TV, mtangazaji wako mimi naitwa Sari Baba OG, moja kwa moja Nyaru Kigoma hapa. Pia bila shaka nipo na dada yake ya Vincent, najua unamfahamu, ukicheki kwenye baadhi ya vipindi vyao kule wana matukio mengi mengi sana. Pia bila kusahau ile kundi yao ya Vigavu Family, najua unaifahamu sana ile pale. Habari za saizi na karibu sana.
Ni nzuri, asante.
Karibu, inasemaje?
Ziko poa.
Siku ya leo unaionaje today kama leo?
Mimi kila siku ni nzuri kwangu tu.
Ndio. Okay, kushine kote kote huko nini, si mkali hiyo, tukiangalia chini kama hivyo nyama sana. Sijui nani ambaye anahusika hapo.
Mume wangu.
Oh, upo kwenye ndoa?
Ndio.
Okay, mbona muda mwingi sana unakuwa upo nyumbani pale. Sasa nashindwa kuelewa mazingira. Upo nyumbani, upo kwako au vipi? Au labda mnaishi na mume pale?
Hamna, siishi naye pale. Ila nipo pale tu kwa changamoto fulani fulani.
Ndio. Mnawasiliana na baba mtoto, una watoto au vipi?
Ndio na mtoto mmoja.
Kama wangapi wale? Okay, vipi kuhusiana na ile tukio ya Teddy na nani wifi yako pale siku ile, labda kitu gani ambacho labda kiliwashawishi zaidi sana mpaka kwa mnamzungumzia vile sana?
Sisi tulikuwa hatuna mpango wa kumzungumzia vile. Bali kuna tukio ambayo alifanya kwenye TV, ndio maana sisi tulizungumza vile. Na tukio lenyewe ambalo alilifanya ambalo litushawishi sana kuongea vile ni tukio la yeye kudai kuwa kaka yangu hana nguvu za kiume. Ndio hivyo.
Okay, kwa hiyo kipindi ambacho amezungumza vile ndio kikawafanya labda kuongea vile na kikawagusa sana.
Madada mtu ndio, kwa sababu yeye anaingiaga kwenye interview nyingi sana, hatujawahi comment. Lakini hiyo tulicomment kwa sababu alizungumza na akataja kabisa ni kaka yetu. Sasa sisi kama madada tukasema hapana. Sisi hatukuwagi tunachokoza mtu hadi tuchokozwe. Maana sisi ni Vigavu family, tunajiweza. Unaona, kwa hiyo mtu akijileta kama vile alivyoongea hatuwezi tukaacha aende tu hivyo hivyo, hapana. Kwa hiyo tulikuja sio kwamba kumtukana, tulikuja kumkataza, kumkemea aache hali kama hii. Yeah.
Okay, kipindi ambacho labda mlizungumza hivyo, labda sijui mnawasiliana naye na sijui labda amesha labda tena kuwajibu au labda kwa kuwatumia hata SMS, labda hali ambayo mlioifanya labda yeye hajampendeza.
Alitufuata akatuambia kuwa ile hali hajaipenda. Lakini sisi tukamwambia hivi, hata na yeye kile alichokifanya hatukukipenda, ndio maana tulifanya hivi. Ndio hivyo.
Okay, pia ukiachana zote vurugu za huku na huku, labda mnapendeza labda tena rudi tena mjengoni pale au labda vipi?
Unajua ya mke na mume hatuwezi tukaingilia. Hapana, kwa sababu walipokutana sisi hatujui, hadi wakaja wakaoana hatujui, bali tu lililotuma sisi tuseme. Hata hivyo tusingeongea, angeongea mengine tofauti hata na nguvu za kiume nini, tusingeongea hapana, kwa sababu ni mke na mume, leo watagombana, kesho watarudi, watakuwa sawa. Kwa hiyo hayo ni ya kwao, kama watarudiana, kama watarudishana, mimi sina kipingamizi. Maana huyo Teddy mwenyewe mimi ndo nilikuwa kama mume wake kwa kila kitu. Lakini naweza nikashangaa yeye kutudharau sisi, siwezi nikarudi pale sijui nini. Unaona, alikuwa ashabadilika, kila mtu anamuona ni mtu amenenepa, amependeza, lakini leo hii ametudharau. Kwa hiyo mimi nilifuata tu kwa kumkanya aache anachokisema. Ndio.
Sasa kipindi ambacho unasema kwamba wewe ndio ambaye labda ulikuwa ukisimama kama vile labda kwa huduma zote kila kitu, labda sasa yeye mume wake alikuwa labda amesimama engo gani pale?
Unajua hawa ni watoto, ngoja kwanza nicheke. Hawa ni watoto. Kwa hiyo mimi siwezi nikamdharau sana, hapana. Lakini tu wanachukuana bado ni watoto, na mimi ndo mkubwa pale nyumbani. Mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo kila kitu, changamoto nini, vyote nimevigusia kwa sababu mimi ndo mkubwa. Kukija kitu lazima nikabiliane nacho. Ndio nasema kio.
Okay, labda tuseme kwa haraka haraka kipindi ambacho labda walikuwa wakitupiana maneno kama na yale, labda kuona labda nyinyi labda hakuna msaada wowote labda ambao labda mlimuonesha, labda wewe unajisikiaje mpaka sasa hivi?
Mimi nijisikia vibaya, lakini niliona tu shukrani ya punda ni mateke. Kwa hiyo sikujali sana kuhusu hilo. Ila ambalo nijali nalo na nikaenda kwenye media nikawaambia naomba mnioji kwa sababu nimwambie huyo mtoto hali ambayo anaanza sio nzuri. Unaona? Kwa hiyo nikamuonesha tu acha hivyo sio vizuri, usiongeze. Kwa hiyo mimi sijali yeye kunidharau, sikumsaidia kitu. Sijui alikuwa mweusi, nilinunulia mafuta ya kukrimu, akaanza kujipaka, nilikuwa namlisha hata kama ikataa mboga fulani, mimi na hela yangu natoa, nampa anakula. Kwa hiyo sijali mtu kunitusi au kunidharau kipindi nimemsaidia.
Okay, labda tuzungumzie labda kimachache zaidi sana. Kuna baadhi labda ya interview ambazo anazifanya, kuna klipu nyingi sana, mara sijui mara nimetoka na huyu hapa, anatambulisha sana wanaume tofauti tofauti. Sijui labda kipindi unaweza kuzungumzaje na kwa tumesema kwamba hawezi kuingilia mambo ya mke na mume.
Ndio.
Mimi naweza nikazungumza kama huyu Bidobido ambaye anamuongelea. Bidobido mimi ni kaka yangu. Bidobido ni kaka yangu, ni mtoto wa babangu mkubwa. Unaona? Bado tu anaingia kwenye undugu niseme. Yaani hata sema eti nimeachana na Visco, hata kule kwa Bidobido atakuta tabia ni zile zile, kwa sababu Bidobido ni ndugu yake na Visco. Na sidhani kama Bidobido anaweza kukubali kuwa naye kwa sababu ule ni kaka yake na Visco. Unaona? Kwa hiyo ajitambishe yuko kwao. Angekuwa kwetu ndo awe anahojiwa hivyo anajibu hivyo, mimi ningekuwa na neno la kusema. Lakini kwa sababu hayupo kwetu, yupo kwao, wa kwao nao wapambane. Sipo naye tena, simuhesabu kama wifi yangu, alikuwa wifi yangu.
Lakini mpaka sasa hivi wewe bado una kinyongo naye?
Mimi sina kinyongo naye. Hapana. Na ukizingatia kipindi ambacho alienda kwao, nilikuwa namuomba sana. Mimi kwanza ni mgonjwa, lakini sikujali. Nilikuwa namfuatilia sana akikimbia, akinizungusha, nini na ni mambo mengi sana siwezi tu nikayaongea, lakini nilizidi kumsihi na kutaka aje nyumbani kwa sababu nampenda na nataka kuwa naye. Lakini yeye hakuangalia huo utu, unaona, akakataa. Kwa hiyo siwezi nikamganganiza kwa nguvu sana. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kipindi ambacho alifungasha virago na kuamua kwenda nyumbani, ulikuwa labda ukitaka tena labda arudi tena mjengoni pale, labda akawa anakwepa kwepa sasa pale.
Ndio.
Ndio ulikuwa unampigia simu alikuwa apokee, au labda mchongo mzima ulikuwa umekaaje hapo?
Yaani sio tu kumpigia simu, hadi nyumbani kwao nilikuwa naenda, nilikuwa nafanya nikisikia yuko huku namfuata, yuko huku nakuta hayupo hivyo na hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na uhitaji wa kukaa naye, maana ni mtoto. Naweza nikamwita mtoto kwa sababu sio mkubwa kwangu, unaona. Kwa hiyo nilikuwa namhitaji sana, ni madhaifu tu, labda ni akili za utoto, lakini labda mwenzangu yeye, kuna mtu unaweza ukamwona ni mtoto lakini akili zake labda zishakuwa sana. Kwa hiyo nikaamua tu kumwacha hivyo hivyo.
Okay, na baada labda wewe kuona kwamba hutaki tena kumfuatilia, ilikuwa ni baada ya wewe kuona ile interview ambayo ameifanya kule, labda ilikuwaje, labda umekata tamaa na wewe sasa ya kuona kwamba imeshakuwa sasa too much hii sasa.
Kiukweli nisiwe mnafiki, mimi hawezi akamdhalilisha kakaangu kwenye media afu tena mimi nikakubali kuwa naye, hapana. Kwa sababu hadi na mimi nikubali kuhojiwa kwenye Vigao Family, nilikubali kwa sababu kile kitu hakikunipendeza mimi. Na ule mtoto nilimuona ni mjinga. Kwa sababu mume wako ambaye alikuwa mume wako, wewe alikuwa amekumiliki, hauwezi ukamweka kwenye media kumdharau sijui nini. Unaona? Kwa hiyo siwezi kuwa naye tena, hili nalisema, siwezi nikakubali arudi. Unaona, kwa sababu hali ambayo alinionyesha sio nzuri sana. Kuanzia hiyo tukio ambayo aliongea ndo lilifanya mimi kabisa nimtoe moyoni. Kondo.
Ndio. Vipi unaweza kulizungumzaje swala la kusema kwamba alikuwa ni mjamzito, lakini mume wake Vincent mwenyewe anasema kwamba hakuwa mjamzito, labda ilikuwa ni maneno ambayo alikuwa labda anajitengenezea labda ili kuilinda labda ndoa yake. Sijui labda unaweza kusemaje wewe kama wewe.
Unajua kwanza tulimheshimu tu. Kama mimi nilimheshimu, nikaona ni mwanamke mwenzangu. Siwezi nikamtoa nje au nikamwaibisha, hapana. Maana TV zote zilikuwa nafika pale nyumbani, wakawa na mmoja nilikuwa nasikia, lakini nilikuwa na ukweli moyoni mwangu na yeye alikuwa anajua hivi wifi anajua kitu fulani. Najua hata watu ambao walikuwa wanaenda kumhoji alikuwa na aibu ya kuongea, nikiwepo anakuwa na aibu ya kuongea kwa sababu anajua nitaongea hili na wifi anajua ukweli kupitia mimi. Kisema ukweli tu alikuwa ana mimba, hilo nilikuwa nalijua. Maana watu hatuwezi tukaletewa tu mizigo wana mimba hawa na tukakaa tu na ule ukweli wao, hapana. Bali na sisi tulifuatilia tukapima tukakuta hana ujauzito, bali tu tuligundua hapana, mwanamke akipenda ngoja tu tumwache afanye yale ambayo anataka. Unaona, kwa hiyo tukamwacha tukakaa naye hivyo na tunajua hana mimba. Kwa hiyo hilo lake sijui alikuwa ana mimba sijui nini ni ya kwake sasa, ila sisi Vigao Family hatujui na hatuna uhakika na hilo.
Sasa kati yenu, kati ya kijana, tuseme labda kaka yako wewe na nyinyi madada zake, wanani ambao walikuwa wanajua ukweli kwamba ni mjamzito au sio mjamzito?
Sisi tulikuwa tunajua hilo.
Vincent mwenyewe.
Vincent hakukuwa anajua, kwa sababu Vincent alikuwa anampenda sana mke wake sana sana sana. Kwa hata ukimwambia hana mimba, yeye alikuwa tayari agombane hata na sisi, kwa sababu tunataka tumgombanishe na nani? Na mkeo. Lakini tulikuwa tunamwambia mke wako hana mimba, lakini hakutaka kutuelewa.
Ndio. Na labda kutaka labda kwenda kudhibitisha kwamba ni mjamzito au sio mjamzito.
Hamna. Yaani yeye kule kabisa kwa kipindi kile alivyokuwa anampenda mke wake. Kwa kipindi kile hata kama angeambiwa angeenda kushuhudia eti hana mimba, angekaa naye tu kwa sababu alikuwa anampenda.
Okay, poa, tungeomba kujua kipindi ambacho labda mlikuwa mnalindia labda mahusiano yao, ulikuwa mnamaanisha kwamba mnamtetea labda mnamlindia kwa sababu ni mwanamke mwenzenu, labda mlikuwa mnafanya yaani mnafanya kama ungwana nyinyi kama nyinyi.
Ungwana ndio, pia ni mwanadamu pia alikuwa anampenda na alikuwa anaonyesha kabisa hivi nampenda mume wangu. Unaona, kwa hiyo pale tuseme sisi tulifanya kama utu.
Utu fulani tofauti. Kwanza ni mwanamke mwenzetu, yani utu kwanza ulituingilia, amependa, acha tu tumwache azingatie tu upendo wake kwa mume wake, wakishindwana sawa, wakiendelea sawa. Kwa hiyo tulitumia utu tu kifupi.
Ndio, okay, tusizamie sana upande mmoja sana, tuzungumzie pia na kaka yako wewe Vincent pale. Na pia anakuwa ni mtu ambaye labda anakuwa anamtupia vijembe, maneno maneno mengi sana. Pia kuna baadhi naye ya vitu naye anakuwa anaviweka labda hadharani kidogo kidogo. Unaweza kumwambiaje?
Yaani kwanza tuseme tu kweli, kaka yangu ni mtu ambaye tuseme ana jazba, lakini ile jazba yake inasababishwa na mtu. Lakini sikumbuki kama kuna siku ambayo alimdhalilisha, hapana. Ndio maana nikwambia pale kulikuwa wanawake wawili na kuna mmoja alibaki, wanawake wawili, lakini yeye ndo alikuwa anapendwa zaidi. Kwa hiyo muda wa kusema kwamba nikushuhudie eti kwamba alimdhalilisha ulikuwa haupo, maana yeye ndo alikuwa amependwa, yeye ndo alikuwa karibu na mume wake, hata akosee nini, unaona. Kwa hiyo hajawahi kumdharaulisha tofauti na kumshauri tu basi.
Okay, hivi yule mke wake sijui kama ndo wa pili, kama sijui wote si wote ni bi mkubwa wote, waliingia kama siku moja kama sijakosea vile. Okay, tuseme kwamba yule anakuwa labda ni mpole mpole sana, sijui kama ndo life yake ambayo anaishi, labda kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia pale.
Hamna, ndo tabia yake ile ile tu ya upole.
Sasa mbona mko mkijibase sana upande wa Teddy nyinyi wote, yani hata kwenye upande labda tunakuja kufanya vipindi pale mpo naye muda wote. Sasa yule mwingine anakuwa labda mpole mpole sana, shida inakuwa iko wapi pale?
Unajua hata bila huko niseme tu mtu kwanza, yani mtu asipojiweka kwako na wewe sijui kama unaweza ukajiweka kwake. Unakuta hata niko hapa sijamuita mtu yoyote, Teddy akaja akanisogelea hapa, mimi sitomfukuza hapana, unaona. Kwa hiyo na yeye anatuona tuko hapa na yeye anajitenga kule, unaona. Kwa hiyo sio kwamba yake tu ya upole pole. Kwa hiyo kama ni huyo Teddy mwenyewe wenyewe mnamjua, ni mtu tu ambaye yuko tu shosho nini, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ukitukuta naye ndo amejiweka kwetu hivyo.
Kwa hiyo unaposema ni mtu ambaye yupo shosho, labda ni mtu ambaye labda alikuwa labda ni mjanja sana kuliko mume wake.
Yule pale ni mjanja, ni mjanja. Yaani sio kwamba eti kuzidi mume wake, maana mume wake naye pia ni mjanja. Kwa hiyo walikuwa wamekutana wote ni vichwa vigumu. Ndio hivyo.
Okay, pia labda ungeongea labda hata kauli ya mwisho kufuatana na labda mazingira uliyoiona, maisha ya ndoa yao, sijui kama walikuwa ni wachanga nini. Kitu kama ambacho unaweza hata vijana kwa wengine labda wanakuwa wanaoana katika umri huo nini, situation kama hizo, unaweza kuambia kitu gani?
Yaani niseme tu wasio wanakurupuka. Wasio wanakurupuka. Pia vijana sasa hivi tu mimi wanavyonichekesha, wanaoa kwa sababu ya familia. Kwa sababu unakuta mtu kama nani kama nani anaenda anajiingiza na wanawake wawili, wote mzigo tunakuwa kwa mawifi, sijui wazazi nini, hapana. Wao wanajipanga kwanza hapa hivi na stahili sasa kuoa, ndo wanaoa, lakini sio eti fulani ameoa na mimi nioe, fulani ameoa, sio vizuri. Ndio.
Pia Vincent alichukua wawili, pia kuna mwingine akachukua naye wawili, yaani wanaita kama ni matukio sasa kiupande wao. Unaweza kuambia hicho, wanasema kwamba nimefanya tukio mimi nitachukua wanne, nachukua watatu, unaweza kuambia kitu gani?
Yaani waache sifa, hiyo ni sifa, fulani ameoa, ndio maana nisema wasio wanafanya fulani ameoa na mimi nioe. Visco alioa wanawake wawili, maana alivyooa wanawake wawili hiyo tukio ndio ikazidi, sijui fulani ende wapi wanaoa wanawake wawili. Wasio wanafanya hivyo sio vizuri. Maana hata na sisi hatukufurahia, japo tu ni mawifi zetu na kaka yetu ashaamua, lakini hatukufurahia kivile. Ndio hivyo.
Okay, pia mtazamaji angependa labda kufahamu, unasikia Vigavu Family, baadhi hata vipindi inakuwa inamaanisha nini? Labda ni inakuwa ni labda ya watu pambe, labda ukizingua na kuzingua.
Ndio hivyo, ndio hivyo kabisa. Yaani Vigavu ni watu ambao ni wacheshi sana, ni wacheshi, wanapenda watu wengine. Kwa hiyo wanatakaga mkija kwa uzuri, nendeni kwa uzuri, mkija kwa ubaya, mtaenda kwa ubaya pia. Yaani ni watu ambaye kwa hali yetu hawezi ukawaelewa.
Kwa hiyo kwenye Vigavu Family kuna labda baba, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, yani kama vile maomboyo, labda kuna kwa hata wajirani nini katika vijiji mbalimbali.
Yaani official Vigavu Family ni familia ya Dibale, nikimaanisha babangu mzazi. Yaani familia tu. Hata kama utaona wanawake wangapi, sisi tupo wengi, tumezaliwa wengi. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Ndio hivyo.
Hivi jina lako sahihi ni jina gani? Unaitwa nani?
Mimi ni Jane, lakini wengi wananizoea kwenye Jessica Jenny au Sarah Queen hivyo.
Hivi ningekuuliza kwamba jina lako ya mtu akitaka kukuroga ni nani, labda ungekuwa rahisi sana kunijibu.
Siwezi nikasema. Hakuna ambaye anataka kurogwa, siwezi nikasema hivyo.
Ndio, basi wape watazamaji wetu salamu ya mwisho kipindi ambacho nakwenda kufunga.
Nawapenda sana, pia wasisahau kunifuatilia. Mimi ni mwimbaji wa gospel. Kwenye YouTube unaweza ukanitafuta kwenye account ya Brother James OG au The Sound of Heroes. Kwa ndio hivyo, nawapenda sana.
Okay, pia nilikuwa na dada yake ya Vincent au wifi yake na Teddy pale, anakuambia kwamba ukitaka kuona kazi zake zingine anavyokuambia kwamba tembelea kwenye chaneli yao ya James kama hivyo. Ukiachana na mambo ya Viga Family, ana kazi nyingine ambayo anafanya ni ya kimungu mungu ya gospel pale. Hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, behind the camera akiwa ni Kelvin.